Kwa nini unielewi? Achana na mimi mama, nenda. Mbona ning'ang'ania?
Lazima na wewe akuue.
Ile mimba ya binti yako sio ya Niko.
Unasemaje?
Kuna uwezekano mkubwa sana mtoto akawa ni wa kwangu, kwa mujibu wa rafiki yake.
Una uhakika?
Yaani ni mchezo umechezwa. Kuna mzee kamtuma Niko, amempa pesa ili aje kudanganya wewe kwamba mimba ya mwanao ni ya kwake.
Uruhusiwi kukanyaga humu ndani.
Na kuhusu swala la Rebeka wapi alipo, Rebeka yupo kwa bibi yake.
What? Umelala na laptop umeacha wazi?
Nilipitiwa na usingizi.
Okay. Nimefurahi kwa kuwa kuna jambo moja ambalo lilikuwa likiniumiza sana kichwa. Walau leo limepata ufumbuzi.
Oh. Mungu atakusaidia, mengine yote pia atafunguka kama hilo la kwanza lilivyofunguka.
Kweli ni jambo la kushukuru Mungu. Vipi ofisini? Nini kinaendelea?
Oh. Akrasha karudishwa kwa mkurugenzi. Baby, nimesikia next week kuna wakaguzi wa mahesabu wanakuja tu ofisini. Hizo sio leo.
Wanataka kunifix. Nafahamu hilo. Yaani wanachokifanya kwamba wanaanza na hilo kwanza, alafu waje watafute na watu wa TAKUKURU waje nao tena. Yaani ili mradi tu waniondoe kwenye mstari. Ndicho wanachokitaka. Yeah.
Sasa unafikiria nini?
Kwa sasa kwanza bado natafakari. Ila baby, tafadhali. Tafadhali sana. Kwa sasa asijue mtu yoyote kuhusiana na mahusiano yetu. Okay?
If you said so, your wish is my command.
Umeshakula?
Mm.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daniel. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now?
Happy birthday, darling.
Kata keki tule. Kata keki tule. Happy birthday, dear Daniel. Happy birthday to you. Got a keki tule. Got a keki tule. Happy birthday, dear Daniel. Yeah. Happy birthday to you.
Monty vipi?
Daniel! Daniel!
Daniel!
Daniel!
Daniel!
Daniel!
Daniel!
Daniel, fungua mlango basi. Daniel!
Mwanangu Daniel! Fungua mlango!
Hello mama. Shikamoo.
Marhaba, hujambo mwanangu?
Sijambo, mzima?
Mimi mzima. Haya, mume wangu hajambo.
Ajambo, yupo.
Nimefurahi kuongea nawe mwanangu.
Asante. Vipi wewe na baba? Mnaendeleaje huko mama?
Sio lazima, ila babako leo atakuleta tena yale mambo yake yale.
Yapi tena?
Ungepata bonge la aibu mwanangu.
Amefanyaje?
Alikuja mgeni hapo.
Mgeni yupi?
Kijana mmoja hivi mweusi mweusi hivi.
Aha.
Fananisha na maswali.
Aha. Akambadilishaje mama? Mama, hello. Nakusikia, nilikuwa namrekebisha mtoto. Nitakupigia mama, nakusikia, nitakupigia.
Monji, unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri dokta.
Okay, sawa sawa. Majibu ya maabara yanaonekana una ujauzito wa miezi miwili. Hongera kwa hili. Vipi? Mbona unaonekana kama uliyafurahia majibu?
Hamna. Nimefurahia dokta.
Uko sawa kweli?
Nisingependa mtu yoyote yule ajue kuhusu haya majibu. Tafadhali.
Hapana. Maadili ya kazi yetu hayaturuhusu kumwambia mtu yoyote. Ugonjwa ni siri kati ya mgonjwa na daktari. Kwa hiyo sitoweza kumwambia mtu yoyote zaidi yako. Usiwe wasiwasi na hilo. Sawa mama?
Sawa, nashukuru. Kwa hiyo hivi karibuni nitakuwa mama.
Naam. Inatakiwa tu uhudhurie kliniki wewe na wewe mwenzako, na ule vyakula ambavyo vinaita protein na vitamin kwa ajili ya kumjenga mtoto vizuri. Sawa mama?
Sawa.
Na ufanye mazoezi vile.
Kwa sasa umeamuaje?
Haya ni mambo ya kupita tu. Yataisha.
Yataisha? Yataisha Mr. Kambona, umenyang'anywa kila kitu. Mambo yanaishaje?
Yatakwisha.
Hivi unajisikiliza kweli? Mr. Kambona, sikiza nikwambie kitu. Sijazoea maisha ya ubabaishaji au kuungaunga, sijui vitu vitaisha, havina uhakika vinaisha lini wala vimeanza wapi na vinaendaje. You understand? Mimi nina mtoto.
Mdogo kama unavyomuona. Umenizalisha, nimekaa na lea. Si ndio ulivyokuwa unataka? On top of that, Mr. K, mtoto anahitaji matunzo. Lazima kuwa na projection ya miaka ya mbele anafanyaje. Lazima mimi mwenyewe unitunze Kambona. Kazi sina chochote right now straight cha kusema kwamba mimi hata wewe situation yako hivyo ilivyo saizi. Mimi sina confidence ya kusema kwamba naweza kupeleka maisha yangu straight. Kama unavyojua. Kwanza mimi umekataa nifanye biashara. Si unakumbuka nilikung'ang'aniza? Kazi yenyewe nilikung'ang'aniza. Kila kitu ulikataa nisifanye kwa sababu mimi niliona mbele. I knew it. Hizi hela leo zipo, kesho hamna. Right now unaniambia eti sijui yataisha. Yataisha, mimi naishije?
Haiwezekani tunaenda hospitali mpaka tunarudi, huyu Daniel hajui chochote kinaendelea na wala simuoni hapo. Ngoja nikamgongea huko ndani nijue nini kinapeleka.
Mama, mimi nashukuru jamani. Mimi nadhani nyie mkapumzike. Uhakika mtakuwa sawa kweli?
Na tutaondokaje bila kujua huyu ana nini?
Mama namfahamu Dani vizuri. Kwa hiyo atakuwa tu sawa, hamna tatizo lolote.
Ah, twende tukalale. Usiku mwema shehe.
Haya.
Bye. Take care.
Hivi mwanangu Monji, kuna kitu chochote unachonificha
Kuhusu nini?
hospitalini?
Hamna. Daktari amesema ni uchovu tu wa kawaida. Alafu kizingatia pia nilikuwa sijapumzika na haya mambo ya harusi, kwa hiyo hamna chochote. Kuwa na amani.
Haya,
Usiku mwema.
nawe pia mwanangu.
Tulale tupumzike.
Unaenda wapi?
Naenda kulala.
Kulala? Hivi uko serious kweli? Kwanza unaingiaje ndani kulala kuna mtoto? Pili, haya tujamaliza. Kuna raha gani ya kwenda kulala Mr. Kambona?
Patra. Kulala na mwanangu ni tatizo.
Tatizo kubwa sana. Yaani kwanza mimi umeshani stress saa hizi, sijui kesho yangu na mwanangu inakuwaje. Mimi yani kama unataka kulala just go. Sio hapa. Kama unataka kulala sio hapa. Nishachanganyikiwa, umenivuruga kabisa. Mimi sielewi. Sina hela, sina chochote, hata account hamna hela, hamna kitu kupanga. Yani what is this?
Patra, nimekuambia mimi nalala tu na kesho tunazungumza vizuri. Si nimesema hivyo?
Una raha gani ya kulala? Una raha gani ya kulala right now? Wewe unajua kabisa hela hamna, unalalaje?
Hapo nashindwa kukuelewa Patra. Kwani mimi kukosa hela sasa hivi ndo nakufa kwamba sasa hatutokuwa tunapata na pesa?
Hii situation ulikuwa nayo na kifo tofauti, si watu tu. Yaani huu ni msiba. Ni kwamba hamna tu watu kuja kulia, lakini huu ni msiba.
Lakini Patra, mimi hapa kuna kitu sikuelewi kidogo. Wewe unasema wewe sijui hela, sijui nini. Nilikuwekea hela nyingi sana kwenye akaunti yako kwa sababu yako wewe na mtoto. Sasa hili swala la kusema kwamba si pesa, si mtoto taishije, sina nini, hii linatoka wapi sasa?
Hela nyingi maana yake nini? Hiyo milioni 5 ndo unaona hela nyingi. Milioni 5 inaisha lini? Hii nyumba nalipa shilingi ngapi?
What is milioni 5? Yaani kabisa, yaani kweli wewe kweli wamekunyang'anya kila kitu. Hadi milioni 5 unaihesabia kama ni hela? Hey, naona uko serious. Ujielewi, ujielewi Mr. K. Yaani niko confused.
Okay, see you.
Monji. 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 Hey. Monji. Are you okay?
Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini?
I'm sorry, Monji. It wasn't me. I'm so sorry. By the way, thanks for the cake. Okay, come on. Let's go inside. Come on. Come on. Come on. It's okay. You'll be fine, okay?
Vipi?
Ndio nimemwacha anajiandaa ili niweze kumfanyia dressing. Ila afya yake inaendelea kuwa vizuri. Muda unavyozidi kwenda inazidi kuimarika, inatia matumaini.
Afadhali bwana.
Yeah.
Hivi maana wewe ndio daktari, unavyomuona naweza nikaongea naye maneno magumu?
Sidhani mama. Bado. Mimi nilikuwa na wazo mama. Nilikuwa na wazo ni bora tumtafute mtu wa saikolojia Hawezi kuja kuongea naye vizuri, amjenge ili aweze kurudi katika hali yake nzuri, ili hata kama unataka kumpa hayo maneno magumu iwe kwake ni rahisi kuweza kuyapokea. Lakini kwa sasa hivi bado siwezi kushauri hicho kitu kifanyike. Tuvumilie kidogo.
Hapana, mimi sijakubaliana na. Kwa sababu gani unajua? Rebeka bwana ni mjukuu wangu. Na najua katika hali halisi aliyokuwa nayo sasa hivi anavyoenda mjini huko, hana mama, baba ndio huyo kashanyang'anywa mali zote, mume ndio huyo anayetaka kufunga ndoa sasa hivi. Kwa hiyo nataka nikae naye niongee naye maneno mazuri, maneno ya kumpa ujasiri bila kumnyima wala kumficha kitu chochote. Hata atakapoenda kule asiumbishwe na jambo lolote. Kumtegemea mtu anaweza akamwambia hili hili akamficha. Unaona? Yule inabidi tumpike apikike sisi wenyewe. Mimi nataka nimtengeneze mimi mwenyewe. Wapi tena? Eh?
Nadhani anaweza kuwa yuko tayari sasa hivi.
Wewe mtoto, mbona unakaa huku kichochoroni kabisa huko vipi?
Dadi, huku ndo kwetu.
Hapana aisee. Yaani kila ulivyokuwa unanielekeza kata huku na kata. Kata huku na kata. Naona nazidi kuingia kwenye kichochoro. Huku hapana, huku bwana hakukufai. Kabisa hakukufai. Unajua nini? Yaani leo nisingeweza kupata usingizi. Ningethubutu kulala peke yangu mpaka kesho asubuhi. Ungekuja kunifuata unipeleke hospitali ya Mirembe huko kwa wenda wazimu. Ningechanganyikiwa kabisa.
Basi usijali, siku yako leo itaisha vizuri.
Na ujauzito wa miezi 2.
Michelle, wewe ni mrembo sana.
Picha ya Rebecca haikuwa halisia.
Unasemaje?
Ni picha za kutengenezwa tu.
Imetengenezwa na Isabella.
Ni girlfriend wa Daniel.
Ukimwona Daniel unaweza ukahisi ni mtu mwenye akili, lakini upstairs akili zake ni za kitoto.